Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukitazama kwamba serikali imekubali kufuta hayo madeni. Sasa mimi napenda kujua waziri atakapo atueleze kama amefuta madeni ya halmashauri, kuna pesa ambazo tayari zilikuwa zimekuwa kwenye vikundi. Je, na zenyewe zimefutwa? Ina maana halmashauri inakwenda kupata hasara kwa sababu hizi pesa ni za own source. Kwa hiyo tunapenda kupata majibu kuhusu hili. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna bohari ya madawa. Halmashauri zinapeleka pesa katika bohari ya madawa, lakini wakati mwingine wanachelewa kuleta madawa na wakati mwingine wanaleta madawa ambayo yamekaribia kuisha muda wake. Kwa hiyo na hilo tumeliona kwamba si kitu sahihi kuhakikisha kwamba MSD inatoa madawa ikizingatia kwamba halmashauri, Mheshimiwa Naibu Spika, kazi yake ni kutoa huduma kwa wananchi, ni pamoja na afya, elimu na mambo mengine. Mheshimiwa Naibu Spika, iko miradi ya kimkakati. Kwa mfano, iko miradi hapa Dodoma ya stendi basi kuu pamoja na stendi ya basi, kuna soko, lakini kule Morogoro, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna soko kuu. Masoko haya yanachukua gharama kubwa, lakini pia tunapenda kujiuliza kwamba pamoja na gharama kubwa zilizowekwa katika miradi hii na hasa masoko, je, watu wa chini wataweza kufaidika na masoko haya? Kwa sababu kwa mfano lile soko la Morogoro tumekuta kwamba katika ziara yetu hilo soko halina mkopo hata kidogo. Ni pesa zimetoka serikali kuu pamoja na ule mradi wa kuboresha miji, lakini tunachoshauri serikali ili miradi hii iweze kutumika vizuri, basi halmashauri hizo zisiweke gharama kubwa katika kupangisha, waweke gharama ndogo ambazo zitasaidia watu wengi kuweza kuingia ndani ya soko mle na kuweza kufanya kazi na hatimaye halmashauri kupata mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda particularly kuongelea kuhusu Dodoma. Ninayo hoja ya msingi na watu wa Dodoma watanisamehe na hasa mbunge na madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, Dodoma ina mapato mengi sasa hivi. Wanapata mapato zaidi ya bilioni 60. Wanayo miradi mikubwa ambayo wanatekeleza ni sawa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jiji la Dodoma limeshindwa kutengeneza barabara za mitaani. Huko mitaani kumeoza. Na mimi napenda kusema kwamba je, hizi barabara ni za nani? Ni za halmashauri ya jiji au ni za TARURA? Na kama ni TARURA, Mheshimiwa Naibu Spika, ina maana hawana sensa, hawajui idadi ya barabara zao walizonazo. Lakini kwa sheria tuliyopitisha ni kwamba halmashauri ikiwa na pesa inapaswa kuichangia TARURA ili kuhakikisha kwamba TARURA inatengeneza barabara za sehemu za mitaa. Hatukatai kwamba kuna miradi ya World Bank inatengeneza rami maeneo mbalimbali katika jiji, lakini kule kwenye mitaa, kwa wale wanaokaa mitaani, nafikiri mmeshaona kinachoendelea hapa. Mimi mpaka nimejiuliza maswali mengi, hivi hawa madiwani wa hapa huwa wanasema nini ndani ya baraza lao la madiwani? Sielewi hata wanachokisema, kwa sababu kama jiji linaweza kuwa na pesa za namna hii, inawezaje wasitenge pesa za kuweza kutengeneza barabara hata zile za vumbi kurekebisha? Kwa sababu Dodoma ni mahali ambapo ardhi mvua inaponyesha hali inakuwa mbaya. Nimesema neno hili kwa sababu tumekagua juzi halmashauri ya jiji la Dodoma, wanayo mapato makubwa na wanajivuna kwa kweli, wamekusanya, wana hela nyingi. Kwa hiyo tunaomba waziri, na wewe unaishi hapa nafikiri, na wengine wote mnaishi hapa Dodoma, watutengenezee barabara za mitaa. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuna hoja mbalimbali zilijitokeza hasa katika upande swala zima la ukusanyaji wa mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, tukumbuke kwamba ukichukua historia tulikotoka nyuma, hali ilikuwa mbaya sana, na kamati ya laki na wajumbe ni mashahidi huko tulikotoka, hali yetu ya mwanzo ilikuwaje. Na hata ukifanya reflection ya muda mfupi tuliopita miaka michache, correction yetu ilikuwa haifiki hata 80% kwa mwaka. Katika bajeti ya mwaka wa fedha 2017 2018 tulifikia 81%. Katika mwaka wa fedha 2018 2019 Tumefikia asilimia 90, na hii yote ni mafanikio makubwa katika ukusanyaji wa mapato. Lakini hata hivyo, ushauri wa kamati ya LAC na wajumbe kwa ujumla wake umesaidia. Ndio maana katika utekelezaji huo ofisi yangu mwaka huu iliamua kununua posti takriban 227 ambao tumezigawa katika mamlaka ya serikali za mitaa. Tumefanya hivi kwa sababu halmashauri zingine uwezo wake ni mdogo wa kuweza kununua hizi posti. Kwa hiyo nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama TAMISEMI tutaendelea kutekeleza maagizo yote yanayotolewa kwa lengo kubwa kuboresha utendaji wa kazi wa serikali. Na nia yetu ni kwamba kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika vizuri katika mamlaka ya serikali za mitaa. Hakika sasa hivi ukiipima mamlaka ya serikali za mitaa ukusanyaji wa mapato, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba yale mapungufu yote yaliyojitokeza kama tulivyonunua posti na kuweza kuzigawanya katika halmashauri, tunaenda kuzisimamia kwa lengo kubwa ni kwamba hali ya ukusanyaji wa mapato ilikuwa inasuasua, sasa tuweze kuliondoa tatizo hilo kwa kiwango kikubwa. Katika eneo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala zima la matumizi ya force account. Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kwamba tulikotoka huko na sasa ni vitu viwili kidogo tofauti. Japokuwa inawezekana kuna mapungufu ya hapa na pale, lakini katika matumizi ya force account yamesaidia sana. Majengo yale tulikuwa tunajenga kwa wastani wa shilingi bilioni 2, leo kati ya shilingi milioni 400 mpaka milioni 500 ni mafanikio makubwa. Na katika hili ni wapongeze wabunge wote, kwa sababu miradi hii haikujengwa hewani, imejengwa katika halmashauri zetu. Nilipofanya na timu yangu kina Waitara tulivyotembelea maeneo mbalimbali, miradi mingi kwa kweli, kwa sababu kulikuwa na specification hata ununuaji wa matulio, bati iwe ya geji namba ngapi, tofali iwe mfuko mmoja tofali ngapi. Kwa kweli kwa kiwango kikubwa kwa wananchi na viongozi, nyie mmefanya kazi kubwa utekelezaji wa hii miradi. Hatuwezi kubeza hata kidogo mafanikio yaliyopatikana katika matumizi ya force account. Kwa mfano, unaenda kwamba kule ndani kabisa Nyasa utakuta hospitali ya wilaya imejengwa nzuri kwa quality. Lazima tuone kwamba tuna kila sababu ya kujisifu kwa matumizi ya force account. Lakini nishukuru sana kamati ya PSC pamoja na kamati ya Laki, wote walipata fursa kutembelea miradi ya afya katika maeneo mbalimbali. Walijionea hali nzuri kwa kazi, japokuwa kunaweza kama mapungufu ya hapa na pale. Na hili kazi yetu ya serikali ni kuhakikisha kwamba pale kwenye mapungufu tunaenda kuyaboresha, lakini kwa kiwango kikubwa matumizi ya force account yamesaidia sana. Lakini waombe sana waheshimiwa wabunge na kamati za fedha tuhakikishe kwa pamoja, licha ya kuwepo wataalamu watakuwepo kwa, lakini sisi na sisi tuna jukumu kubwa sana kuhakikisha hii miradi tunaisimamia kwa karibu kabisa na kupitia madiwani wetu kwa lengo kwamba tupate miradi iliyokuwa mizuri. Na mimi naamini miradi mingi tumepata mafanikio makubwa sana kwa kutumia force account. Kulikuwa na hoja swala zima jiji la Dodoma halina barabara kabisa. Mwenyekiti au makamu nani, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwepo katika bunge la 10 na sasa hivi ni bunge la 11. Nishukuru hoja ya mama yangu inatusaidia kuhakikisha kwamba tuweze kuongeza juhudi ya ujenzi wa miundombinu ya barabara. Lakini naomba niwahakikishie kwamba Dodoma katika miji ukifanya ulinganifu miaka 5 iliyopita na hali ya sasa ni tofauti sana. Tunajitahidi kujenga miundombinu katika jiji la Dodoma na hivi sasa tumekaribisha zaidi ya kilomita 168 ndani ya mtandao wa barabara za lami katika jiji la Dodoma. Hii ni mafanikio makubwa sana ukilinganisha na maeneo mengine. Na hata hivyo sasa hivi tumeweka mfano, tumeshasaini kandarasi ya ujenzi wa kilomita takriban 51 kwa ajili kujenga miundombinu ya lami. Leo hii watu wa Ilazo, watu wa Kikuyu na watu maeneo mbalimbali mnafahamu maeneo mliokuwa naishi mwanzo, hali ilikuwa mbaya. Hali ya mwanzo sio hali ya sasa. Lakini ushauri unachukuliwa. Lengo letu kubwa ni kwamba yale mapungufu mengine lazima tukayafanyie kazi, kwa sababu hapa ndio makao makuu ya nchi yetu. Lazima tuhakikishe kwamba tuna spidi, tunaongeza juhudi kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma litakuwa vizuri, lakini hata hivyo tuhakikishe kwamba jiji la Dodoma litakuwa ni jiji la pekee ambalo lina miundo mbinu ya barabara za lami ukilinganisha na maeneo mengine hivi sasa kwa kadri tunavyokwenda. Ajenda nyingine ni kwamba kulikuwa na hoja kwamba vituo vya afya vipo lakini vifo vimeongezeka. Wajumbe, naomba niwahakikishie ni kwamba kwa sasa kwa takwimu zetu na wenzetu, dadangu hapa umeona idara ya afya, Wizara ya Afya, kwa kweli vituo hivi vimesaidia sana kwa kiwango kikubwa, isipokuwa tutaendelea kufanya juhudi kubwa kuviboresha vituo hivi kwa lengo kubwa ni kwamba kama juhudi ya serikali tuliofanya kwamba ujenzi wa vituo vya afya, lakini hali kadhalika kuhakikisha kwamba tutahakikisha kwamba vyote vyenye mapungufu hasa ya vifaa tiba na kupeleka wataalamu. Ndio maana hata sasa hivi ninapozungumza kuna watu wengine tayari tunawaajiri kipindi hichi kwa lengo kuhakikisha kwamba tunaongeza human resource kule katika maeneo yetu kwa lengo vituo hivi viweze kufanya kazi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.